Akifunga mafunzo hayo, Mheshimiwa Majaliwa amesema ili lengo la mafunzo liweze kufikiwa, ni vyema kwa washiriki hao kuhakikisha wanaleta mabadiliko katika taasisi za umma kwa kudhibiti rushwa na kusimamia haki na uwajibikaji ili kuimarisha utawala bora.
This theme is not just a set of words, but it is a call for action that resonates deeply with the challenges facing our region. The topic discussed through this workshop are not only relevant to our regional environment, but are also crucial for addressing the existing challenges effectively.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, ameitumia fursa ya mkutano huo kuwahamasisha wajumbe wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC COPAC kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini na kuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza Zanzibar watakaporejea katika mataifa yao.
Naamini kwamba tunaondoka hapa tukiwa wote tumejifunza na tutakuwa tumechukua yale yote ambayo tumejifunza kwa ajili ya kwenda kuboresha misingi ya utawala bora, lakini kuweza kuweka misingi ya uwajibikaji na kuhakikisha kwamba nchi yetu haki inasimamiwa, sheria zinasimamiwa na utawala bora unazidi kutawala.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamejifunza mambo mbalimbali ikiwemo kubadilishana mawazo na uzoefu kutoka kwa wajumbe wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo.
Tumepata uzoefu na kwa kweli tumejifunza kwa nchi za wenzetu kama Seychelles ambao walikuwepo, manake wametoa namna ambavyo nchi zao wanavyoshughulikia swala la udhibiti wa fedha. Tulikuwa na nchi ambayo kama ni mwenyekiti, nchi ya Malawi, ambao nao wametoa uzoefu wao, na sisi kama Tanzania tumejifunza. Mwisho wa siku najua panel hii maana yake itakuja kutoa kitu ambacho ni cha pamoja.
Mifumo hii haitofautiani sana, isipokuwa tu kuna wenzetu nao sasa wana uwezo baadhi ya wakati wa kuagiza na kuelekeza wale wote ambao wataonekana wana changamoto katika hesabu zao na kuyaagiza serikali kuyafanyia kazi zile changamoto kupitia CAG, na baadaye CAG analeta matokeo katika zile kamati za kibunge. Na naona kwamba mfano huu mzuri na sisi tunaweza tukauiga.
Kauli mbiu ya mkutano huo ni kujenga uwezo kwa wajumbe wa kamati za hesabu za umma, yani PAC, wataalamu wanaosaidia kamati na wasaidizi wa rasilimali za umma na kamati zinazofanana na hizo katika kukabiliana na rushwa, uwajibikaji na uwazi. Jamila Thabit, ZBC.